Kwa majina naitwa Nuru Tamim, ni mkurugenzi wa wanawake wenye ulemavu Tanzania kupitia shirika linaitwa Movement of Women with Disabilities in Tanzania. Na nitajikita kwenye sehemu ya 4 kifungu namba 34, lakini kabla sijaenda kule ningeomba kuongea mambo mawili. La kwanza, nataka kujua wawakilishi wa msajili wa vyama vya siasa wapo hapa ndani? Hawajafika. Sawa. Lakini maoni yangu nitayatoa hata kama hawapo. Ningeomba kwanza washiriki wote tuliopo humu ndani tunajadili kwa maslahi mapana ya Watanzania ambao hawapo hapa ndani, hawajui kusoma, hawawezi kufika kwa namna moja au nyingine. Tusijadili. Toka jana nimeona mjadala, watu wanatumia mihemuko mikubwa kuongea kauli za kutatanisha, kutisha. Tumekuwa tukiongozwa na viongozi hapa toka jana, Tanzania kwanza, mtu baadaye. Lakini watu wote wanaoinuka, mimi sio mgeni kwenye mambo ya siasa, na wajua kwa sauti zao na majina yao. Kila anayeinuka kwa namna moja ama nyingine alipoteza maslahi yake binafsi kuingia kwenye nafasi fulani fulani, au anatengeneza maereji yake ya kisiasa kuelekea mahali fulani. Si vizuri. Tunajadili kwa maslahi ya Watanzania. Anayepanga wewe uwepo hapo ulipo sasa hivi ni Mungu, na atakayepanga tena wewe uwepo wapi ni Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuliingiza hili taifa kwenye sehemu anayoitaka yeye bila mamlaka ya Mungu. Semeni amen. Kwa hiyo niwaombe tujadili kwa maslahi mapana ya Watanzania, sio kwa maslahi ya mtu binafsi. Kama ubinafsi, kama kutokutenda demokrasia, nani ni nani? Mbona hatuwezi kuaminiana sisi wenyewe kwa wenyewe? Tuna watu tunawaona wanaivunja demokrasia ni viongozi kwenye vyama vyao milele. Usawa wa kijinsia hujazingatiwa kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Lakini pia haki za watu wenye ulemavu hatuzioni zikitendeka kule. Lakini pia vile vile hao hao viongozi wanatengeneza maereji zao za kisiasa kuwatumia wananchi, kuwashawishi ili leo na kesho na kesho kutwa chama chake kipate ruzuku, ambayo ruzuku hiyo inatoka serikalini, serikali hiyo hiyo ambayo ni mbaya, tena ni kodi za kwetu sisi wanyonge maskini ya Mungu wenye ulemavu. Unakula kodi za watu kuendesha maisha yako, unapanda helikopta, leo unakuja hapo unakuja kutuchamba, unashambulia, hauna hata moja zuri. Kwa kweli naombeni ndugu zangu, tujifunze kuwa tunasimamia maslahi ya watu, sio maslahi ya watu binafsi. Naenda moja kwa moja kwenye sehemu namba 4 kifungu namba 34. Kinasema usaidizi. Swala la usaidizi ni swala mtambuka. Usaidizi ni mtu ambaye anahitaji usaidizi moja kwa moja. Mfano mtu haoni, mfano hajui kusoma na kuandika. Swala la upigaji wa kura sio lazima nipigiwe na mtoto wangu. Inawezekana mtoto wangu mimi simwamini, lakini kuna mtu tunafanya naye kazi ofisini, sisi kama watu wenye ulemavu, ni mtu ambaye tunamwamini na ana hekima na ni mwadilifu. Tuna uwezo wa kumtumia zaidi ya watu wawili. Mimi ningetamani hichi kifungu kiondolewe moja kwa moja. Lakini pia ningeomba wa msajili wa vyama vya siasa, kuna vyama ambavyo vinapata ruzuku kutoka serikalini. Hivi vyama kama havitozingatia kuweka sera ya ujinsia na ujumuishwaji, hivi vyama viwe disqualified kupewa pesa ya ruzuku. Hata kwenye kanuni iwekwe hili. Haya maoni yangu, naomba, sijui kama nitapata platform ya kuonana na msajili wa vyama vya siasa, lakini nilikuwa natamani kama vyama vya siasa havitozingatia sera ya ujinsia, havina ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu, hivi vyama viwe disqualify kupewa ruzuku ya kwenda kuruka na mahelikopta na kutushambulia sisi wananchi wanyonge. Lakini pia vile vile ningeomba tujifunze utamaduni wa kuridhika na kusifia. Kuna sheria za uchaguzi ambazo sisi watu wenye ulemavu Tangu dunia ianze hatujawahi kusikia tumeingizwa kwenye mfumo, isipokuwa ni hisani za vyama vya siasa. Utakuta kuna hisani ya chama fulani inatoa nafasi kwa watu wenye ulemavu, chenyewe tu ndo kila mwaka kinatoa, kila baada ya miaka 5 kinatoa, chama kimoja tu. Lakini vyama vingine vimekaa kimya tu, vinapiga kelele kushawishi watu, hawaangalii maslahi ya watu wanyonge, tena wa hali ya chini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.